Na mimi, unajua mimi sikuangi na mambo mengi. Mimi kazi yangu naielewa vizuri, haitakangi mambo mengi, kwa sababu kusaidia rais kubeba mzigo wa Kenya nzima sio kazi kidogo vile watu wengi wanafikiria. Ni kazi ngumu, na ni kubeba Kenya nzima, waliokupigia kura, wale hawakukupigia kura pia wewe ndiye kiongozi wao. Si kazi ngumu na inahitaji maombi, kwa sababu rais anajua hakuchaguliwa na kila mtu, lakini ndiye rais wa taifa la Kenya. Iko rais mwingine jameni? Na kura, mtu kupiga kura ni haki yake. Mwananchi akipigia huyu apigie huyo ni haki yake. Kwa hivyo rais, wakati nimemwambia nakuja hapa, aliwashukuru kwanza kabisa, akasema anajua wengi wenu mlimpigia kura na anasema asante. Na wale wachache hawakumpigia kura siku ile pia alisema asante kwa sababu mtampigia kesho. Ama namna gani jameni? Mtamsupport huko mbele. So ameniambia ni namna hii namna hii tuendelee kujenga taifa. Siku ya campaign itakuja siku ile. Mimi nauliza mtukubalie tutafutane sisi zote viongozi ambao wako na msimamo wa utaifa. Tutafutane ili tujenge taifa moja thabiti, sio taifa ya kelele na vita na matusi na malumbano. Viongozi wote wa nia njema, hata awe ni kiongozi wa upinzani, awe ni kiongozi serikalini, tutafutane ili tujiweke nguvu, tujumuike pamoja na wananchi, tujenge nchi yetu ya Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hakuna kura inapigwa saa hii. Mwenye anataka kusimama na mimi, viongozi wenu wote ni marafiki zangu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka bila ya, kwa sababu wale ambao wako huko na ni Wakamba, huko waliko ni kwao, waishi huko na majirani wao vizuri bila maneno ya budget. Tumehakikisha kwamba hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Tutaendelea na vile tulikuwa mwaka uliopita, na tumehakikisha kwamba mwaka huu katika hiyo budget wale watu hawalipi kodi tutahakikisha kwamba wamelipa, sana sana matajiri ambao wanahepa kulipa kodi. Ndio unaona nchi haina rasilimali za kutosha. Kwa hivyo hiyo budget ya jana iko na mambo matatu. Kwanza, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Ya pili, hiyo bajeti itahakikisha wale matajiri wanatumia shortcut kutolipa ushuru wamelipa ushuru. Na jambo la tatu, wale watumishi wa serikali ambao wanaiba pesa ya umma ambayo ingetumika kuweka stima, kujenga masoko, kujenga barabara, wanaiba hiyo mali. Tutapigana nao, na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kupigana na wafisadi ambao wanaiba mali ya umma ambayo inafanya nchi yetu iendelee kuteseka, ili hali Mungu ametubariki na rasilimali za kutosha. Wafisadi wakwende wasikwende, waende wasiende. Kwa hivyo hiyo budget iko na hiyo mambo matatu: zero tolerance to corruption, sealing loopholes to make sure that there is no tax evasion, and making sure that we don't add any new taxes. We continue as the situation was. Wakati nakuja hapa nimepigia rais simu, ambea nimugethie. Nimoza ngethi, nimoza ngezi, ngethi cia musumbi, mboni haina moko. Asante. Now, ameniambia niwasalamie na ameniambia pia next month atatembea hapa Mwala na Machakos. Mukamuthokia, mukamuthokia ku. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa jameni? Rais amekaribishwa. Rais wapange na Kawaya wakuja huku, wakuja na hii Kawaya, na hao viongozi wa Machakos wako hapa, watembee hii Machakos. Na mimi kama jirani yenu na kama deputy president, Wakati rais anakuja, mimi nikuja ama nibaki Nairobi? Hata mimi nirudi? Nirudi hata mapema ndio tumngojee rais tukiwa hapa. Wangapi wanasema nirudi, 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 nirudi? Ala, hiyo ndio tunataka, kwa sababu wananchi wa Mwala maenda lelu na kiwo na stima na masoko niguo kana tiguo, niguo kana tiguo. Kwa hivyo rais.